Bwana, nipo na President Hersi Ally Said, mhandisi wa Yanga Afrika. Mhandisi, mara nyingi huwa nakuona kwenye ukitupia lazima koti, lazima koti, mara nyingi sana. Nini maana ya koti kwenye mitupio yako?
Koti ni heshima kwenye taasisi ambazo ni kubwa. Heshima lazima uvae, kama sio smart casual basi utavaa official kwa maana ya suti. Ukishindwa unaweza kuvaa smart casual kama hivyo sports. Kwa hiyo koti ni sehemu ya heshima, na leo nimekuja kwenye taasisi kubwa ambayo inahusisha sports, lakini pia na heshima kubwa ya public kwa maana ya TBC. Sema acha nipige ki sports kidogo, jacket kidogo, t-shirt, sneakers. Yeah.
Mara nyingi ukitoka kabla hujaenda kwenye ofisi za Young Africans asubuhi, kitu gani huwa unakifanya kwanza kabla ya kutoka nyumbani?
Cha kwanza katika hali ya kawaida mimi sio mtu wa breakfast. Kwa hiyo huwa najiandaa tu kwa maana kimwili, lakini sio mtu wa breakfast. Kwa hiyo sili kitu chochote. Kutoka nyumbani mara nyingi nikiwa sijala kitu kwa sababu sifanye breakfast. Na wakati natoka kikubwa ni kupata baraka za watu ambao uko nao. Kama mimi got a wife na watoto, kama ni siku ambayo ni weekend watoto wako nyumbani unawaaga. Kama ni siku ambayo wameenda shule kabla ya mimi kutoka, utamwaga mke wako kwa ajili ya hali ya kawaida tu ya kutaka baraka zake.
Kuna picha ambayo ilishawahi kupigwa uwanjani Young Africans, labda imepata matokeo magumu, ulivyoiona mwenyewe ukawa unacheka.
Ya ziko katika hali ya kawaida, football it's an emotional game, eh? Inagusa moyo wako na inaweza kugusa moyo kwa maana timu imeshinda unafurahia, ikakugusa moyo kwa maana timu haijapata matokeo unahuzunika. Kwa hizo moment mbili huwezi kuzikimbia kwenye mpira, na nikiziona saa nyingine nikiwa nje sasa yale mazingira, sema hapa nilifurahia sana, lakini kuna nyingine bana, hii mechi itakuwa ilinichukua kweli, na sasa hivi unaweza kuwa ukumbuki kwa sababu hilo tukio limeshapita. Kwa hiyo ziko ambazo zinafurahisha na ziko ambazo pia zinaonyesha majonzi kwa sababu ya nature ya sports yenyewe.
Nani huwa anakutania sana Yanga ikifungwa?
Bwana, nitakwambia bwana, kuna mtu mmoja ananitoa roho sana Yanga isipopata matokeo. Na nisingependa kumtaja hapa, ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo huyo namuhifadhi leo.
Tofauti na Ommy Dimpoz.
Omari pia ni mmoja na tunakutana kwenye mazingira ya kazi basi, lakini Omari katika kitu cha ajabu, kuna wakati anafurahia Simba ikifungwa,